Wakulima. Na niliposimama hapa Mbalizi tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022, miongoni mwa vitu mlivyonieleza ni kuwa ninyi ni wakulima wazuri sana wa pareto, mahindi, viazi, kahawa na mazao mengine madogo madogo. Lakini hitajio lenu kubwa wakati ule ilikuwa ni mbolea na mbolea ya ruzuku, lakini pia huduma za ugani. Nataka kuambia toka nimetoka pale nilikwenda kufanyia kazi na mbolea ya ruzuku inagawiwa sio tu kwa Mbalizi au Mbeya, Tanzania nzima, kila maeneo kuna mbolea ya ruzuku. Tumefanya vizuri zaidi kwamba kila mazao na aina yake ya mbolea. Tuna mbolea kupandia mpunga na kukuzia, mahindi na kukuzia, tumbaku ina mbolea yake, parachichi zina mbolea zake, na mbolea zote hizi tunazitoa kwa ruzuku. Na sio mbolea peke yake, na hata pembejeo nyingine tunazitoa kwa ruzuku. Mbegu bora tunazitoa kwa ruzuku. Lengo letu Tanzania izalishe, tujilishe kama tulivyo sasa, lakini tuuze kwa nchi jirani, kwa sababu sasa hivi hakuna mazao ya biashara, mazao ya chakula. Aidha mazao ya biashara au mazao ya chakula, yote ni mazao ya biashara. Tanzania tunauza sana kupitia kilimo, na hapa ni washukuru wakulima wote wa Tanzania, ni washukuru sana. Ombi langu kwa wakulima ni kuendelea kujisajili, kuendelea kujisajili kwa sababu bado uwezo wetu wa kutoa ruzuku zaidi upo. Naomba wakulima wajisajili, watunze namba zao za siri zile ambazo mnapewa baada ya kujisajili. Lakini jengine, mbolea ya ruzuku tunayoitoa, pembejeo tunazoleta za ruzuku na mbegu, si kwa ajili ya kuuzwa. Msishirikiane na waovu kuziuza. Tunatoa hizi, serikali inabeba gharama kwa ajili ya Watanzania wazalishe mazao ya chakula na ya biashara ili tuendelee kuwa vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, endeleeni kujisajili na mtunze namba zenu za siri, msishirikiane na waovu kwenye kuuza vitu vinavyotoka kwa ruzuku. Wakulima oye! Kwa upande wa ndugu zangu wafugaji, tunapoendelea mbele, kwanza tunakwenda kukamilisha ule mradi wetu mkubwa, machinjio ya kisasa pale Utengule. Tunakwenda kulimalizia chinjio lile na ni chinjio la kisasa kweli kweli. Lakini kwa upande mwingine tumeanzisha kampeni ya chanjo na kampeni ya kuwatambua wanyama wetu. Kampeni ya chanjo ni kuongeza hadhi kwa wanyama wetu ili tuweze kuuza nyama nchi za nje na kusiwe na maswali, kwa sababu nyuma tulikuwa tunakosa soko kwa sababu wanyama wetu hawana record, hawachanjwi na watu walikuwa na wasiwasi kununua nyama kutoka Tanzania. Lakini sasa tumeanzisha kuchanja, tumeanzisha kutambua wanyama wetu. Soko la nyama nje kwa Tanzania ni kubwa mno. Kwa hiyo wafugaji, endeleeni kufuga tu ili tuuze nyama, lakini pia wanyama hai nje ya nchi. Ndugu zangu, mambo yote ya miundombinu yamesemwa, serikali imejitahidi. Ahadi yangu kwenu kama nilivyosema ni kuyakamilisha. Lakini pamoja na hayo, kulikuwa na maombi kutoka kwa mheshimiwa mbunge, na maombi yake matatu ni barabara ya Mbalizi Shigamba, barabara ya Mbalizi Mkwajuni Songwe, na barabara ya Isonje Kikondo ambayo tayari mkandarasi yupo site. Ndugu zangu, kila maendeleo ni hatua. Kwa hiyo kama mkandarasi tayari yuko site, hata kama anaanza na kilomita 1, mjue hiyo barabara iko kwenye ilani na inakwenda kujengwa. Kwa hiyo niwaambie kwamba tutafanya tunavyoweza barabara hizi ziweze kujengwa vizuri. Ombi la pili lilikuwa ni mji wa Mbalizi kupandishwa hadhi. Hili nadhani michakato ya ndani tayari imeanza nilivyojulishwa hapa, lipelekwe TAMISEMI na tukilipokea serikalini tutaangalia jinsi ya kufanya.
Ndugu.